Yetu, target ya mwalimu, target yetu ya wachezaji wetu, walikuwa wanajua kabisa mechi ambayo lazima itolee macho na Dodoma Jiji tunaielewa. Wale TRA tulikutana nao uwanja wa nyumbani kwetu kule, tuliwapa dozi tu nzuri tu. Mechi iliyofuata hii nafikiri mwenyewe uliona. Timu ikacheza kwa kiwango cha kawaida, target na nia na hawa Dodoma bro. Hawa Dodoma, kama ungepata bahati kufika pale Dodoma kuona ile mechi yetu na hawa Dodoma, ungejua jinsi tulivyowakamia. Bro, mimi nimefika kanisani saa 11 alfajiri. Amini usiamini nakwambia. Hawa jamaa sio watu wazuri hawa. Wana maguvu yale yaeleweke eleweke ile wenyewe kwa imani zao. Si umeona mwenyewe mara si wamelala kwenye goli, mara si wamezuka hivi, lakini wameshindwa na wamelegea. Hii ndio Simba bro. Amini usiamini. Kwa kikosi tulichokuwa nacho Simba Sports hakuna timu yoyote ya kutusumbua. Hao ambao waliwategemea, hao wanaowategemea wao. Tulikutana nao sisi Zanzibar, mbona tuliwafunga? Si mwenyewe simuona. Man of the match nani? Si golikipa.
Selemani Mwalimu.
Tumecheza man of the match tuliocheza nao Zanzibar, jamaa zao. Wacha Selemani Mwalimu Eze, huyu si wa kawaida, anajulikana.
Eze tena.
Anajulikana kiwango chake, umri wake, jinsi anavyocheza mpira wake.
Striker.
Ndio maana yake. Kwa hiyo Zanzibar tulipokwenda nafikiri uliona jamaa zetu tulivyocheza nao, mpira tulivyocheza. Juzi tumecheza na Lambalamba, umeona? Mechi mbili, man of the match, magolikipa. Pana nini hapo? Inaonekana sisi tumefika sana kwenye goli lao. Sisi nguvu zetu zote tuliweka kwa hawa. Hawa nimefarijika sana sana sana. Bro, Simba hii ndio ile ninasemaga mimi, Simba ya maziwa na asali. Viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Ndio Simba hii hapa.
Lakini hao jamaa mbona wazungumzia wanakusikia tarehe 3 sio mbali.
Tarehe 3 wao wenyewe wanaomba inaomba gome ialishwe. Kwa sababu bro, nikwambie kitu kimoja. Timu niliyokuwa naye mimi ujue ndio hii. Tangu dirisha dogo lipatikane kuna wachezaji karibu 7 tumeleta wale ndio ambao wanaanza kikosi cha kwanza. Karibu wengi tumeachana nao. Kwa hiyo hawa ndio tulikuwa nao sisi, ndio hao hao. Wale waliokuwa nao wao ndio wale wale. Kauka nkuvae. Na nafikiri mwenyewe jana umeona tayari mmoja bega jana tayari. Kurudi yule baada ya mechi 15. Bro, mimi bado nina imani kombe la NBC nabeba, kombe hili la CRDB Federation nabeba.
Uko nyuma kwa point 5 lakini.
Nakwambia bro, ligi ni marathon. Mimi bado niko vizuri, najiamini. Sina wasiwasi na yote bro.
Lakini kuna maneno anazungumzwa kwamba yeye amekubakiza tu ambaye ndo mgumu, lakini wengine wote anawaweza.
Atajua mwenyewe. Siku zitahesabika. Sasa hivi atasema bwana, bodi ya ligi ratiba yao haieleweki, si hivi na hivi. Sisi hatuna wasiwasi wana Simba, tuna enjoy. Niko ndani ya Hey Town ya Arusha. Na leo washukuru Dodoma Jiji, leo tumepiga pila, tumepiga pia sapeha. Pila sapeha.
Bana, kwenye mechi ya leo,
Safisha, pendezesha Arusha.
Mechi ya leo mchezaji gani amekukosha sana?
Timu nzima ya Simba Sports leo imenikosha. Imecheza kiakili, imecheza kikubwa. Walitufunga goli moja kipindi cha pili, wakaja na imani zao za giza, wakashindwa wakalegea. Namshukuru sana kocha wetu Beka, kakaa na wachezaji wetu, kafanya rotation ya hali ya juu kujua tuende kwa style gani, tumefanikiwa, tumetoboa.
Shukrani sana.
Mpaka jengewe ibada.